Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Yeah, I fall in love with a woman. Ta-di-da, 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 ta-di-da. Fall in love with a woman. Ta-di-da, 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 ta-di-da. I fall in love with a woman. Ta-di-da, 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 ta-di-da. I fall in love with a woman. Oh yeah. That's fashion killer. Yeah, hiyo ni verse 1 ya nyimbo ambayo inaitwa Woman.
Woman.
Yeah.
Sawa, kwenye Woman umezungumzia nini?
Actually nilikuwa namzungumzia aina ya mwanamke fulani. Siko naye, namuwaza, ni mtu mwenye, yani ni such a blessing woman. Ni mwanamke ambaye she got a beautiful eyes, she got a beautiful face, she got a beautiful mind, she got a beautiful each and everything. So kuna some pronunciation ambazo zina sound kwenye English, lakini pia maana halisi ni kumzungumzia aina ya mwanamke mrembo mwenye uzuri wa sura, uzuri wa kila kitu ambacho tunasema ni blessing kwa mwanamke. Na ni mwanamke ambaye sijampata, lakini ni mwanamke ambaye namuwaza.
Ina maana yupo kwenye akili yako yani. Na hiyo ipo sana. Unakuta mtu anakuambia natamani niwe na mwanamke wa aina fulani.
Yeah, sure.
Yaani unamuumba wewe sasa, unamtengeneza yule mwanamke ambaye unamtaka.
Unamuona. Yeah.
Alafu baada ya hapo ndo unachukua step ya kwanza kwenda kumtafuta.
Kwenda kumtafuta.
Utatafuta, utatafuta mzee.
Yeah, lakini all in all nilichokuwa na dedicate ni kwamba
Yeah.
kila kitu kinakuwa kina tunasema kina mafunzo yake.
Yeah.
Tunapofikia agement ya utu uzima, asilimia kubwa we are looking for woman just for a night time. But what I'm looking for na kitu ambacho nahitaji ku educate kwa majority ni kwamba hatuna haja ya kuangalia mwanamke kwa ajili ya matumizi ya usiku tu, tunapaswa kuangalia mwanamke kwa ajili ya lifetime. So a woman with a beautiful body, a woman with a beautiful, I mean blessing body appearance is just good for a night time, but a woman with a beautiful mind is just good for a lifetime.
Okay.
Mimi napenda kufanya kitu cha tofauti na kugusa ladha tofauti tofauti za muziki.
Yeah.
And that's why inaitwa Ice. Naweza nikachange kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. So production imefanywa na producers tofauti tofauti wa hapa Singida na wengine ni wa nje ya Singida.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa ngoma zote 7 ambazo umeshazifanya hizi kwenye EP.
Yeah.
Lakini ngoma zingine ambazo zipo stock bado hazijatoka.
Pia zile nako zimeguswa tena, ziko na maproducer wengine ni wakubwa zaidi.
Wow.
Naweza nikatoa siri moja ya producer ambao amegusa, anaitwa producer Hucha, ambaye amefanya Unapunguza Utamu yake Mabantu from Gachi B Studio.
Hucha.
Yeah, wanaitwa Black Dot.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema tunavuka hatua.
Wow.
Yeah.
Sawa, hebu niambie Dully Ice. Muda gani kwenye game mpaka sasa hivi?
Seriously 1 year.
Ina maana yani mwaka uliopita ule, sasa hivi unaelekea kukata mwaka wa pili, si ndio?
Yeah, ile officially kabisa kuanza kabisa kutumia platforms, kuanza kabisa kujiannounce kama msanii, lakini yale mazoezi ya ujaribu na kuishi kwenye talent ni, yani naweza nikasema ni born with talented, lakini officially kabisa katika game ni mwaka mmoja.
Yeah. Mwaka mmoja.
Yeah.
Hebu tupe kwanza historia ya chini. Ilikuwa vipi mpaka Dully Ice anakuja kuingia kwenye game mwaka mmoja ndo tunakuja kumuona anaanza kuachia vitu vya moto? Hebu nipe kwanza story. Hasa picha lilianzia wapi?
Dully Ice alikuwa mada ambayo ilianza kwenye maji. Sikuzaliwa kabisa kwenye kuishi kwenye mziki, isipokuwa nilikuwa nimezaliwa na talent ya mziki. Lakini kutokana na hali ya maisha, Dully Ice alikuja kuwa akawa Ice mwenyewe, ambako time hiyo alikutana na challenge ambazo zilimfanya yeye atambue kitu alichonacho ndani. Lakini baadaye Dully Ice ana uwezo wa kuchange pia na kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo naweza nikasema ni mazingira, watu unaokutana nao, na sometimes ni internal inspirations ambayo inakufanya wewe uweze kufocus na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni hali ya mazingira tu ndio inatufanya sisi kubadilika na kushika kitu ambacho tunacho.
Okay.
Yeah, sure.
Sawa. Ni hapa hapa Singida au umetokea sehemu fulani hivi
Nilianzia Dodoma kabisa.
Dodoma pale?
Dodoma kabisa, studio moja inaitwa Double I. Alikuwa anafanya producer mmoja anaitwa Wendy. Yeah, kwa hiyo ndo nimeanzia huko. Yeah.
Okay. Mpaka leo tuko na Dully Ice. Sawa. Vipi mzee? Umezindua EP juzi.
Yes.
Nataka uniambie toka uzindue EP kuna utofauti wote ambao unauona kabla na baada ya kuzindua EP, na vipi pia mapokeo?
Ya mashabiki zako mtaani, kwa sababu najua ndo bado unapambana na unatafuta mashabiki, na najua siku unazindua EP pia kuna mashabiki wengi sana ambao uliwapata. Vipi, unaonaje mwitikio ule?
Kitu ambacho mimi nakiexpect mpaka sasa hivi na kitu ambacho naendelea kukiexpect, naendelea kukiona pia ni kwamba nina nguvu kubwa, nina watu ambao wanasupport, though sio wote ambao nawajua, kuna watu ambao wako ndani na sasa ndio wameona ni nafasi yao ya kutoka zaidi. Kitu ambacho nilichokuwa nakishangaa kabisa siku ya event, kuna watu ambao walisafiri kutoka Dar es Salaam, kuna watu ambao walisafiri kutoka Dodoma, kuna watu ambao walisafiri kutoka Mwanza. Yaani lengo ni kuja kushuhudia uzinduzi ule. Japo hofu yangu ilikuwa ni mara ya kwanza sijawahi kufanya kabisa kitu kama hicho. Lakini walikuwepo watu ambao wanani-inspire kwamba inawezekana na naweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
Okay.
So ilikuwa ni kitu kikubwa na bado naendelea kupokea mabadiliko, though nyimbo zangu bado sijazipandisha mtandaoni, lakini bado nafanya mauzo ya CDs na kwa wale waliochukua na kwa wale ambao wanachukua online package wanaendelea kuenjoy mziki na wana appreciate kitu ambacho kimetoka. Kwa hiyo ni kazi nzuri na inanipa matokeo chanya.
Mzigo online unapatikana kwenye platform zipi?
Sijaweka EP mtandaoni bado, ila nafanya online sales, mtu akitaka full package namtumia kwa WhatsApp, au kama unataka CDs pia nafanya sales kwa CD kwa sababu tumezoea music is a business to me.
Unamtumia.
Kwa wakati mwingine inabidi ni focus niangalie, sio nafanya output tu, naweza kufanyaje input kwa sababu nikienda studio sifanyi bure, nikifanya video sifanyi bure. Kwa kuna kiasi fulani ambacho kinahitajika na inatakiwa nikizalishe kutokea kwenye nini? Kwenye game ambalo nalifanya.
Zimeenda lakini.
Namshukuru Mungu zinaenda na zinapokelewa.
Yaani ule mkwanja uliotumia studio umesharudi mpaka sasa hivi? Au vipi?
Kiasi fulani inatia matumaini.
Inatia matumaini.
Yeah, sure thing.
Ni moja ya kitu, kwanza ni moja ya zao la pili kwa bei duniani. Sometimes wanakuambia kilo moja ya zao la vanilla inaweza ikafika mpaka milioni 1. Kwa nini umempa thamani kubwa hivyo ya kumuita vanilla?
Mimi naweza nikasema ni mtu ambaye ana relate na ngoma ya kwanza, track ya kwanza ya mama. Ni watu ambao pasina wao huenda kusingekuwa na generation mpya. Yeah.
Wanasema hebu imagine dunia ingekuwepo bila wanawake, maisha yangekuwa vipi?
Tungekuwa tunashushwa. Tungekuwa tunashushwa kutoka mbinguni.
Au sio? Ehe, thanks for the time mzee.
Thank you.
Of course, ngoma ni kali, ngoma ziko vizuri. Sometimes nikawa najiuliza swali, utakuwepo Singida mpaka lini kwa mziki huu mzuri namna hii?
Wanasema nabii akubaliki kwao, but we try. Sema mjini lazima tuingie kwa sababu ukizungumzia bongo, nje ya nchi bongo ni Tanzania ambayo ni Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu akikwambia mimi niko bongo, mtu anamaanisha nipo Dar es Salaam. Kwa hiyo tutaenda tu mjini.
Wow.
Yeah.
So town, safari ya town itakuwepo.
Yep.
Sema kitu kizuri ambacho nimekipenda. Unajua kuna kwenye interviews ambazo nimewahi kufanya mara nyingi. Sometime mtu ukimwita alafu mkakaa naye kwenye mic, sauti atakayoimba ni tofauti na ile ambayo imeshafanyiwa ma nini nini studio kule production, yeah, vitu vingi.
Mixing and mastering.
Lakini the way unavyoimba, kinachotoka, unachokisikia ndo kile ambacho uko nacho. So tukitoka hapa, vipi ratiba ya leo?
Yeah. Na mialiko mingi. Na mialiko mingi sana.
Ehe.
Kwa hiyo nafikiri mtaa kwa mtaa.
Mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo mialiko itakuwa ya kutosha sana.
Ya kutosha sana.
Haina noma, mimi nashukuru kwa kuja, kwa sababu pia Standard Radio ni nyumbani kwako. Mara nyingi najua umekuwa ukionana na Joflex mkiwa mkifanya mambo hata nje kule nini.
Yeah, sure. Sana. Of course ni mtu ambaye yupo Bennett sana na sisi, anatusapoti ndani na hata nje.
Yeah. Yeah.
Yeah, nakumbuka last time tulikuwa naye Dodoma kwenye Nyambago Awards event ambayo ilifanyika kule.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja kuzungumza, yani kiuhalisia ni mtu ambaye anathamini kitu ambacho tunakifanya.
Yeah, okay.
Yeah.
Vizuri sana. Mi nipo mzee.
Shukrani sana.
Tutatafutana kukiwa kuna ABCD ambazo zinatokea huko.
Bless you.
Tutaonana sana sasa hivi kwa sababu si ndo tuko kwenye game.
Yeah, kweli.
Yes. So thanks for the time. Thanks kwa crew nzima ambao umekuja nayo.
Yeah.
Mzee wa mapicha picha, mzee wa manini nini ana YouTube channel yake pia.
Yeah, Taarifa African TV.
Ehe, ambayo inafanya vizuri. So nadhani interview ya leo pia utakutana nayo pale. Utakutana na MC Given ikiwa kwenye kipaza kama kawaida, lakini utakutana na DULLY ICETONE mwenyewe akiwa anajibu maswali yake, akiwa anaimba vizuri.
Sure.
So kila kitu kitakuwa poa. Mimi nikwambie tu, wewe nenda ka subscribe kule, alafu kila kitu kitakaa vizuri zaidi. Nadhani pia tutashirikiana kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakaa vizuri na tuifanye Singida Iwe kama Bongo ilivyo.
Bless up.
Thanks for the time mzee.
Thank you too.
Sawa, asante sana wewe ambao umesikiliza show kuanzia.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.